Na vijana katika eneo la kaskazini mwa Kenya wamehimizwa kujihusisha na uandishi wa vitabu kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha. Mbunge wa Eldas Adan Kaynan na katibu mwandamizi katika wizara ya elimu Mumina Bonya wamesema uandishi wa vitabu una manufaa kote duniani na vijana wanafaa kutumia taaluma yao kuandika vitabu. Walikuwa wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu kwa jina KERO kilichoandikwa na Sumeya Mohamed Noor kutoka kaunti ya Wajir.
Kitabu hicho kwa jina KERO kinanuia kuangazia changamoto zinazowakabili wakazi kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya wanaotaka kuwa na ufahamu wa lugha ya Kiswahili. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu hicho, baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo waliwataka vijana kujihusisha na uandishi wa vitabu kama njia moja ya kujikimu kimaisha.
The literature which has been coming on, particularly from northern Kenya, has been very scarce and limited. But lately we have seen.
Katibu mwandamizi katika wizara ya elimu Mumina Bonya na mbunge wa Eldas Adan Kaynan waliwataka Wakenya kuandika vitabu kuhusu mila na desturi na mabadiliko yaliyoshuhudiwa katika eneo la kaskazini mwa nchi.
She actually invited you to her book launch. That says a lot, right? We can all do something. The era where you are required to be employed, I mean, you finish college and you carry your appointment letter to your home, is long gone.
Kwanza kabisa amejaribu kuonyesha ya kwamba Kiswahili sio ya watu wengine, pia ni yetu. Kwa hivyo tunawajibika kama wananchi, ni sharti tujue lugha yetu.
Mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Kasim aliwataka vijana kuiga mfano wa Sumeya na kuchukua changamoto hiyo.
One thing we have not been very useful is writing text. Writing books has not been the things of the Somali community, particularly in northern Kenya.
Viongozi hao pia wamesema licha ya serikali kuwekeza katika mafunzo ya kiufundi, vijana kutoka eneo la kaskazini mwa nchi hawatumii fursa hiyo.